Mimi naitwa Musyoka.
Yes, Musyoka.
Nimeona mnafanya massage.
Eh.
Mnalipisha pesa ngapi?
Swedish massage ni 3500
Eh.
na deep tissue massage ni 4000 for one hour.
Ehe. Na ile iko na happy ending iko?
Hello? Na yes?
Ile ya happy ending iko?
Unapotea?
Ile ya happy ending.
Eh, iko. Sasa massage na happy ending ni 6000.
Ngapi?
6000 massage na happy ending.
Nataka nifanye happy ending na wasichana kama wawili watatu. Nitalipa pesa ngapi?
So unataka happy ending na massage ama happy ending peke yake?
Nataka ile iko na happy ending na ikuwe na wasichana watatu.
So happy ending peke yake bila massage.
Eh. Masaji ianze na masaji imalize na happy ending.
Itakuwa sasa ndo nauliza, unataka wasichana wote wakufanyie massage na happy ending ama massage na
Eh. Eh, wanifanyie wote.
Sasa hiyo ni 6 times 3, 18,000.
Eh?
18,000.
Si nikuje na 15,000.
Ni sawa.
Mko wapi nikuje sasa hivi?
Tuko Woodland Road, Kilimani, next to Royal House Restaurant.
Eh.
Yes.
Na ninunue makaratasi yangu ama mko na makaratasi? Hii condom.
Tuko na makaratasi.
Eh, ni gani mko nayo? Mi natumianga ingine hapo inaitwa Love Lighter.
Haya, unaweza kuja tena Rough Rider yako basi.
Ni gani uko nayo?
Sure.
Sure, ile ya serikali. Hata hiyo ni mzuri lakini huwa inaniumiza.
Na hiyo ndio sisi tuko nayo.
Eh. Na ni masaa mangapi?
Sasa hiyo kila msichana ni shot moja moja kwa hiyo pesa.
Shoti moja moja, nikitaka shoti mbili mbili.
Sasa tutaongeza pesa.
Eh. Sawa sawa, nitakuja sasa hivi, nakuja. Nitumie pin location.
Sawa, karibu. Karibu ati?
Nitumie pin location.
Sawa.
Sawa, asante.
Sawa.
Yes, mumesikia. Kila msichana ni ngapi? Ni moja moja. Nikilipa 6000. Mkiangalia hizi signages za massage, most of them si massage inafanyika pale. It is prostitution.
Wale wa massage mmefikiwa. Wale wa massage mmefikiwa na Mosiria. Wale ambao mnasemanga mumeweka business za massage, lakini sio massage mnafanya, ni umalaya inafanyika mahali pale. Mumefikiwa. Ati unakuta mtu ameenda job, ati ni job ameenda, msichana ametoka ameenda job, ameandikwa kazi ya massage, kumbe anatumika vibaya. Anatumika vibaya, anatumika kulala na wanaume ndio mwenye kazi apate pesa. Si sasa mumeshikwa. Sasa mumeshikwa, mumejulikana ile kitu mnafanya mukisema ni massage, ati ni international sijui professional massage. Professional massage, na mnatumia wasichana wa watu kulala na watu kufanya prostitution kwa hizo kazi zenyu ndio nyinyi mpate pesa. Ndio mpate pesa. Sasa siri yenyu imefichuka. Ati na huwa mko na hidden camera. Mnaweka nini hidden camera? Saa zile hiyo biashara inaendelea ya kulala na hao wasichana, mnachukua hizo mavideo. Mwishowe mnaanza kupigia hao wanaume simu. Juu mlichukua hizo mavideo, mnaanza kuwapigia simu ndio walete pesa. Ndio kama hawatatuma pesa mnawathreaten, kama hawatatuma pesa mnaweza kuwa expose. Imagine mmeshikwa sasa. Mosiria amesema hata hizo posti zote mmeweka huko kwa barabara huwa hamlipii na ni umalaya tu mna spread. Ni umalaya mna spread tu huko nje. Sasa sijui ni biashara ingine gani mtafanya. Itabidi mfungue biashara yenye iko Na akili, biashara iko na adabu. Ama tu nyinyi wenyewe basi mfanyange hizo vitu, mnachukua wasichana wa watu mnawafundisha kuzifanya. Hizo tabia ambazo mnafanyisha wasichana wa watu msifanye nyinyi wenyewe. Juu hata unaona hizi magonjwa zimezidi. Hizi magonjwa watu wanapata. Watoto wadogo unakuta wasichana wadogo wako na magonjwa. Imagine wanazitoa kwa hizo mabiashara zenyu. Wanazitoa kwa hizo mabiashara zenu. Itabidi hizo mabiashara muachane nazo, ama kama ni massage mfanye massage ya kabisa. Lakini sio hizo business za umalaya mumezitoa huko, mumezileta kwa biashara zenyu, na amjali, bora tu nyinyi mpate pesa. Amjali kenye kitafanyika kwa hao wasichana. Bora tu nyinyi msaidike, mpate pesa, mkule, mkunywe, mkae maisha mazuri, watoto wenyu wasome. Amjali hao wasichana baadaye watakuwa aje. Sasa mumeshikwa na Musalia ameongea. Musalia ameongea. Hata ebu ukiangalia hiyo video iko hapo mbele utaona Musalia ameongea hiyo yote. Tafadhali ukiona hii video, ukisikia iko poa, na kuomba tu kwa heshima unisubscribie channel yangu, naitwa Esther Terry. Haki unisubscribie nifike hiyo 1K. Niko 981. Naomba tu ukiona video yangu unisubscribie. Tuendelee kuwatch hiyo video tuone venye Musalia atasema. Asanteni.
Kama mke wako, pita mbele, amekuambia kwamba anaenda massage Kilimani ama kwa hizi mitaa ambayo iko posh, hakuna massage, wanafanyianga kwa Airbnb. Mzee wako anaenda pale anafanyiwa massage, analala nao wanawake and is prostitution. Kisha wakishamaliza wanachukua video, wanakuanga na hidden videos, alafu sasa wanaanza kumuobtain pesa. Unaona mzee siku hizi ameanza kukasirika, amenuna. Hiyo inaitwa obtaining. So mkiangalia ndio ile inaitwa Hey Uptown Spa Kilimani. Hebu nionyeshe ile, ndio hiyo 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 hiyo. Ehe, malizia hapo. Ni aje? Uko salama? So vile wamesema unalipia 6000, 3000, iko na happy ending. So nataka kuonya wenye wameweka hizi mabango hawalipii county government and they are promoting prostitution. It's not professional massage. It's professional prostitution that is happening in this city. Na naomba, nawaomba wale wenye hizi mabango tutaanza kuwachukulia hatua, tutawashika na pia tutapunguza hii prostitution. Hatutaruhusu watu wanaume, kama unataka happy ending, enda ukaoe bibi. Kama bibi yako unaona kutoshereshi, enda kwa kanisa muombewe, renew your marriage. Na pia kama unaona unataka mwingine, oa wa pili na umeke official, bibi wa kwanza ajue. Ni hayo tu, that's an advice I'm giving.